Zimetimu saa 12 Afrika ya Kati, sawa na saa 1 Afrika Mashariki. Hujambo mpenzi mtazamaji, na karibu kwenye habari zetu za MMU jioni. Jina langu ni MWALUSE Meshak. Wanafunzi wa chuo kikuu cha Eldoret walizua kizaazaa adhuhuri ya leo na kuwapa polisi wakati mgumu walipoandamana wakitaka kurejeshwa kwa aliyekuwa kiongozi wa taasisi hiyo Edgar Kisanya. Ripotiwa kuwa Kisanya atimuliwa chuoni humo alifanya jaribio la kutaka kujitoa uhai na kutokana na mamlaka kwa kunywa sumu kutokana na uamuzi wa mamlaka ya chuo hicho. Wanafunzi wanadai kwamba alitimuliwa chuoni humo bila makosa yoyote. Elvis Kosgei anaarifu zaidi kutoka Eldoret. Na kwenye mahakama ni kwamba yule jamaa aliyefikishwa mahakamani mapema wiki hii kwa kuweka mwili wa mkewe na mtoto wake mwenye umri wa miezi 8 waliofariki miaka 3 iliyopita ameendelea kuwashangaza wengi baada ya majirani zake na watu walioshirikiana naye kwa ukaribu kusema kwamba jamaa huyo alikuwa na tabia ambazo hazikuwa za kawaida. Daiwa kuwa mwanamume huyo alipenda sana kula nyoka na wanyama wa mwituni. Tazama. Nazo shughuli zimetatizwa katika bunge la kaunti ya Kisumu baada ya kundi la vijana kuvamia kikao cha leo. Polisi lazimika kutumia nguvu kurejesha utulivu kama anavyoripoti Rashid Ronald. Navyo vita vya maneno kati ya naibu wa rais William Ruto na mwanaharakati Boniface Mwangi inaonekana kuchukua mkondo tofauti. Hii ni baada ya naibu wa rais kutishia kupeleka mahakamani, huku mwanaharakati huyo kupitia wakili wake Gitobu Imanyara akimwandikia barua ya kujibu. Francis Mtalaki na taarifa zaidi. Na kutoka kaunti ya Nakuru, mvua zimesababisha mafuriko katika mitaa kadhaa na kuwalazimu wakazi mtaani humo kuhama. Victor Gade na taarifa kutoka Nakuru. Na katika ulingo wa michezo, wasimamizi wa michezo wa judo wamechagua timu mbili itakazowakilisha Kenya katika mashindano ya Afrika Mashariki nchini Burundi mwezi huu na mashindano ya bara Afrika hapo mwakani katika taifa la Mauritius. Tobias Chanji atufungia taarifa hiyo usiku huu. Na kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, sina budi ila kutimisha habari zetu za MMU jioni. Jina langu ni MWALUSE Meshak. Alamsiki.